Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Matumizi ya teknolojia za kidijitali katika sekta ya pamba nchini China sio tu imeboresha ufanisi wa mavuno, bali pia umewawezesha wakulima kuwa huduma mzuri ya fedha katika mkoa wa Xinjiang, ambao ni mzalishaji muhimu wa pamba za ubora wa juu nchini China.
Mavuno yanaendelea huko Shawan, mji ulioko wilaya ya Tacheng, ambako karibu ekari 100,000.1 za pamba ziko tayari kuvunwa. Mashine kubwa za kuvuna pamba zimetumika kukusanya mazao hayo. Mashine hizo zinatembea katika mashamba ya pamba zikikusanya pamba kutoka kwenye miraba 3 hadi 6 ya miche kwa wakati mmoja. Kisha pamba inayovunwa inapelekwa katika kapu la kukusanyia pamba ambako inakandamizwa na kuwa na umbo la duara. Wavunaji wa pamba wanaweza kuzalisha umbo la mduara la pamba kila baada ya dakika 10, zikiwa na urefu wa zaidi ya mita 2 za uzito wa tani 2. Pamba hizo zimepewa jina la utani la mayai ya dhahabu na wakulima wa huko, na ya moja la dhahabu linaweza kuuzwa kwa zaidi ya yuan 10,000. Teknolojia ya kidijitali pia inatumika sana katika mchakato na utengenezaji wa code ya ufuatiliaji na utambuzi ambayo inabeba taarifa zote kwa kila rotuba ya pamba. Wakati wakulima wa pamba wanapokabidhi pamba ghafi, wanaonyesha vitambulisho vyao kwa mashine maalum na mfumo wa kidijitali utachapishwa kadi ya ufuatiliaji ikiwa na tarakimu 18. Wakati huo huo, matumizi ya teknolojia za ubora wa juu na vifaa ikiwemo dijitali pacha, satelaiti za kuhisi kwa mbali na satelaiti ya mfumo wa uongozaji wa mawasiliano wa Beidou pia vimechochea utoaji wa taarifa za mashamba ya ubora wa juu ya pamba, huku miradi endelevu ya uzalishaji ikipunguza gharama kwa wakulima na uchafuzi wa ardhi. Ni kutokana na matumizi ya kidijitali ya sekta ya pamba, wakulima mkoani Xinjiang wameweza kupata huduma za fedha kutoka Shirika la Taifa la Mabadilishano ya Pamba, ambalo limeanzisha jukwaa kubwa la kina la huduma kwa wakulima wa pamba mkoani Xinjiang na kutoka huduma kama za kifedha, taarifa za bei, ufuatiliaji wa vifurushi na taarifa kuhusu vinu vya kuchambua pamba. Kwa mwaka huu, zaidi ya wakulima 700 wa pamba wameomba mikopo kupitia jukwaa hilo mpaka sasa. Zaidi ya yuan bilioni 2 za mikopo imepitishwa, huku kila mkopaji akipata kiasi cha yuan 200,000.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.